Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawa, mimi naitwa PI. Kama kawa leo nakuletea update kali sana ambazo zimejiri kwa Kizo Boy Obio ambaye ana sherehe ya mke wa mdogo wake. Mke wa mdogo wake amezaa, so leo kuna mapiskali wakali sana ambao wameweza kushiriki na nimeona itakuwa ni poa kama nikizungumza nao mawili matatu. Bana, twende sambamba. Mambo vipi EDOUIN?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Umeshiriki?
Nimeshiriki kwenye sherehe.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Okay, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko good.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima sana, uko poa?
Niko poa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Sasa mimi nataka nianzie kwa kitu kimoja. EDOUIN, mambo vipi kwanza? Uko vizuri lakini?
Ndio, niko vizuri.
Nimeona performance yako, umecheza vizuri sana. Ulikuwa kwenye mudi gani mpaka utokee kwa style ile?
Nilikuwa kwenye nani sayari ya 8.
Sayari ya 8. Kwa unapozungumza sayari ya 8 unamaanisha nini?
Mwenyewe si umeshaelewa hivyo.
Ah, ise, umeelewa maana sayari ya 8?
Mimi sijaelewa, muulize kwanza mwenyewe.
Okay. Muulize. Muulize basi.
Sayari ya 8 ni sayari ngapi?
Mbona unarembua sana nini?
Au
Tuambie kwanza sayari ya 8.
Huyo hapo aje huku.
Nani?
Mama Kijacho.
Mama Kijacho nani?
Uba.
Huba njoo kwanza. Huba njoo kwanza.
Uba Mama Kijacho.
Oh yeah.
Tunatarajia kupata mtoto wa kiume na wa kike mapacha.
Okay. Kwanza kabla ya kuzungumzia mapacha, nataka kwanza mzungumzie kitu kimoja. Mmeionaje sherehe ya leo?
Ni nzuri sana.
Oh yeah.
I say tumeenjoy. Tumeenjoy sana.
Kwa Christmas yako imeenda vizuri?
Yaani sana tu. Yaani sio kidogo sana, zaidi ya sana. Christmas nimeenjoy Christmas yangu. Imeenda vizuri sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama kuna wengine ambao wameenjoy kama mimi, Sijui.
yeah, haujui. Ah, okay, Uba mimi nataka nikae hapa hivi. Yeah. Hapa katikati unajua hapa yani hey, kwa Makijacho. Kuna nini? Kuna nini?
Joto.
Oh yeah, poa basi kuna joto. Sasa tumeona pale watu wengi wameenjoy. Kwa upande wako unazungumzia nini sherehe hii hapa ambayo tumealikwa na Kizo Boy?
Sherehe ipo vizuri. Maana nimeenjoy mpaka basi yani.
Okay.
Nimerelax kiufupi.
Umerelax.
Yes.
Lakini asubuhi ulikuwa kanisani?
Nimekuwepo.
Ulikuwa kanisani?
Yeah.
Okay. Yeah. Oyo. Mko sawa?
Hatujambo.
Mko fresh? Eh?
Yeah.
Poa poa. Chochote kile ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na sherehe ya leo.
Haya ni sherehe ya leo imeenda vizuri kama kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Poa, mimi ni
Enjoy sana Christmas yangu nimemalizia hapa leo na nimefurahi sana.
Kwa kanisani hakuna.
Kanisani kuwepo asubuhi, mida asubuhi. Yeah, hapa nikafika mida saa 9 ndo kama hivyo. Yeah.
Poa poa. Yeah, ulikuwa kanisani na wewe?
Ndio.
Ulikuwa kanisani?
Ndio.
Unashiriki kanisa gani?
Kadafi.
Kadafi. Okay, hivi haraka haraka ambacho kilizungumziwa kanisani ilikuwa ni nini?
Hii si siku ya kuzaliwa tu.
Ha?
Siku ya kuzaliwa.
Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa mtoto wa Kizo.
Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Okay, poa. Hivi hapa kwetu wewe unamkubaliki nani? Msanii gani haraka haraka?
Kizo Obio.
Oh yeah.
Follow Nyago.
Oh yeah. Kwa hiyo wewe unawakubali sana wale.
Ndio.
Lakini haraka haraka unaweza kumtaja nani kama yule ambaye unamuhisi da waga anavutia sana kwako?
Wote nawapenda tu, wanavutia, wanaimba vizuri. Yeah.
Yes, bane tunapiga story na mabimdada wakali sana ambao umewaona wanatokelezea kama unavyoona kwa siku ya leo. So, hey, tumekutana kwa Kizo Boy. Lakini kuna mchongo mmoja, tuko na Uba. Tuko na Uba. Uba ni mjamzito. Ushasikia hiyo taarifa?
Yeah, mimi nasikia hivyo.
Unaelewa hiyo taarifa?
Yeah.
Unaweza ukamshauri nini Uba haraka haraka yuko hapa?
Uba sogea hapa basi.
Sogea kwanza bibi. Sogea kwanza. Sogea kwanza hapa. Yeah.
Yeah, Uba huyu hapa ni Mama Kijacho, Mama Kijacho. Mama sijui ni mama atakuwa mama nani mtarajiwa?
Labda atuambie.
Sijui.
Akiwa mwanaume.
Sijui.
Akiwa mwanaume hujui.
Ni mipango ya Mungu.
Mume wako anakuambiaje?
Ni mipango ya Mungu tu.
Okay.
Aya, mimi nitakushauri tu uzaa mama. Zaa, Wema Sepetu sasa hivi anahangaika na mtoto.
Okay.
Kwa hiyo zaa. Yeah, kuna gasta ambaye sio ana mtoto.
Okay.
Yeah.
So unamjua mume wake?
Namjua.
Nani?
Anaitwa Rich K.
Nani? Nani?
Rich K.
Rich Kelo?
Yeah.
Oh yeah. Sasa Uba unaweza ukawaahidi nini mashabiki kuhusiana na ujauzito wako?
Mimi siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu yani mimi mwenyewe nishaongea kwenye media nyingi kwamba sijasikia kuyaongelea hayo mambo. Kwa siku nitakayojisikia kuyaongelea nitayaongelea, lakini yani watu wasiwe na uhakika sana kwa sababu mimi sijasema ni ukweli au ni uongo.
Kwa kuna uwezekano usiwe mjamzito?
Kuna uwezekano utakaongea hivyo na nisiwe.
Kwa wewe sio mjamzito.
Ndio yani kama sijajisikia kuyaongelea, yani nikijisikia nitayaongelea na mimi ndo nitaongea ukweli wote, maana mimi ndo mwenye ukweli wangu.
Okay. Sawa, Edwin, dalili tatu za mwanamke mjamzito.
Dalili tatu za mwanamke mjamzito, kwanza angalia gisi macho yake yalivyosinzia.
Oh yeah.
Tumbo imesukuma.
Oh yeah.
Mama kijacho.
Yeah.
Uba.
Au kwanza hiyo kofia hiyo.
Kutoa kofia.
Yeah, watu waone macho kama amesinzia.
Amesinzia.
Inua kofia onekana.
Yeah.
Inua.
Okay.
Uba ni mjamzito bwana, situfichi.
Okay.
Sisi wote tushajua ni mjamzito.
Oh.
Na usitoi Uba.
Oh.
Sio wewe.
Tushajua. Sisi wote angalia kwanza mwenyewe tumbo tu
Naona
Lazima pia
imesukuma.
Kwa sababu anavyopumua
tusherekee.
Hivi
tofauti.
anapumuaje?
Anapumua pumzi mbili.
Okay.
Anapumua, maana nikisema kupumua, anapumua ya mama na mtoto.
Ni nyie au ndio mnaitwa?
Oh yeah.
Anavyotikisika uwanjani ni tofauti na awali, kwa sababu kwa sababu kwa tu, lakini awali utakuta mtupa mkono hivi, mguu hivi, kuona na seketa vizuri.
Oh yeah.
Kwa sasa hivi mama asitowi
Lakini Uba amenenepa na ujauzito
Ya, sana tu.
sana.
sana tena, kwanza amenawiri.
sana.
Sana.
Apite kwanza huku tumuone. Pita kwanza huku tumuone.
Amependeza sana. Ubapita tukuone piskali, pita tukuone mama, mama shape, una hips mamangu, pita tukuone.
Mwambie kwanza. Oh yeah.
Pita tukuone. Geuza inye.
Ah.
Una hips, geuka tukuone mama yangu, hata usiogopi.
Zunguka, zunguka. Yeah, okay.
Hata usiogopi mama yangu, una mimba hiyo inajulikana. Yaani haki zetu tutasherehekea tu.
Inajulikana wazi. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini mume wake Rich Kelo?
Yaani amtuze tu mke wake. Ana mke mzuri.
Oh yeah.
Aandae vitu vizuri maana sio yetu tutakuwepo. Lazima tuwepo.
Beautiful.
Yeah.
Kwa hiyo
Okay.
Sio hivyo nani Rizo.
Asemaje?
Kiufupi ampende kwanza, hajali mimba, amhudumie. Tena kama mama mjamzito, sikia mama mjamzito na mambo mengi, utasikia oh silagi sijui dagaa.
Yeah, ni kweli
Oh.
unakula nini mama yangu?
Njoo kwanza kutuambia chakula ambacho unakihisi
Unapenda kula
Kwanza hapo Uba hivyo hali tena kabuchungu.
hapo.
jamani, mliitwa
Okay.
Dagaa wa kwanza
Bia mbese ali.
Yeah.
epi.
Lagi.
Tuambie kwanza, unapendelea chakula gani?
Mliitwa
Hamna, mimi chakula chote kile natumia.
Jegere.
anaogopa.
Jegere.
Uongo huo.
Uongo.
Mimi sibagui chakula, chakula chote kile natumia.
Uongo huo.
Uongo.
Sana, maana mimi ninavyojua mama
Lakini ndizi unatumia vizuri eh?
Zote.
Zote. Yeah. E bana, kama kawa tumechukua dakika chache kupiga ma story kidogo na mapisi ambao tumekutana nao na tumedadavua mbili tatu. Kwanza ni kuhusiana na sherehe ya siku ya leo, lakini pia kuhusiana na ujauzito wa Uba. Tuko na Uba live ko. Hey, mabimdada walizungumza ya kwao. Kikubwa tu stick around. Kaa hapo hapo Alexander TV, fanya kama una subscribe, una like na una comment. Tuko na picha behind the camera. Bye bye. Tuko sambamba. Haya.
Alexander TV for professional update.